Kwenye maandamano inayoendelea kule Tanzania, presha imekuwa nyingi kwa wasanii ambao wamekuwa wakiwasupport serikali pamoja na viongozi wote kwenye chama cha CCM. So tumeona wasanii kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Alikiba na wasanii wengine wakubwa wote wamekuwa wakisupport serikali na hiyo chama as a whole. So watu wameleta pressure nyingi, wameanza kuvamia biashara ya wasanii, wameanza kuvamia makazi ya wasanii. Imeweza kubidi wasanii wengine wameweza kureact na kuanza kuweka mabadiliko kidogo. So tumemwona Diamond Platnumz kwenye akaunti yake especially pale Facebook, alikuwa amepost sana kumuhusu Suluhu Hassan pamoja na chama yake ya CCM, na kwa sasa ukienda pale utapata kwamba amevuta content zote, performance zote ambaye amewahi perform pale, picha zote ambaye amewahi mpost Suluhu Hassan zimeweza kuvutwa zikabaki picha za kawaida. So pressure imezidi kuwa nyingi sana, tukiona wasanii wengine biashara zao zimeweza kuvamiwa. Msanii kama Billnass ambaye ni mke wake Nandy the African Princess, tumeona kwamba duka yake imeweza kuvamiwa pale na ikaweza kubomolewa na kuweza kuchomwa, watu wakaweza kujichukulia baadhi ya vitu kwenye duka yake. Tumeona wanachama wa CCM wengine biashara zao zimevamiwa, kama biashara ya gas imeweza, watu wameweza kila mtu kujigawia biashara gas yake na kadhalika. So magari yameanza kuchomwa, mambo yamezidi kuchemka, mambo yamezidi kuwa mambo pale Tanzania. So wasanii wengi wameweza kunyamaza. Tumemwona Rayvanny hajazungumza, bali ameweza kupost tu map ya nchi yao na bendera kuonyeshana kwamba yeye ni mzalendo kwa nchi yake na hajataka mabaya kwenye nchi yake, bali ni sauti yake tu ambayo alikuwa anaipaza. So watu wengi wamekuja na kuhisi kwamba wasanii wengi waliweza kuegemea sehemu ya serikali karibu wote kwa sababu ya fedha, bali hawakuangalia haki ya wananchi, kwa sababu wananchi wamekuwa wakiumia kwa muda mrefu sana, kwa sababu serikali imekuwa ikiegemea sehemu moja na ikaweza kuwafinya sana watu wote ambao wako against serikali. So sasa as we speak, many artists hawazungumzi, wamenyamaza. Kila mtu amekuwa akiwaita, kuwa call out wakuja wazungumzie mambo ambayo yanaendelea, lakini sasa hivi wamenyamaza. Mpaka ukiona media stations ambazo ziko na nguvu sana kama Simulizi na Sauti, kama Mido Simba ambazo ziko na subscribers wengi sana pale Tanzania, wamenyamaza, as in hawazungumzii mambo, kwa sababu unaweza ukazungumza upate maafisa wameweza kufika pale na kuweza kushut down account yako, ama uweze kushikwa ama uweze kupotea, because serikali hii ya Suluhu Hassan imekuwa ikiadapt watu wengi sana, watu wamekuwa wakipotea. Sasa hivi mpaka zaidi ya watu 200 wameweza kupotea, wajulikani walipo. Zaidi ya 200 wengine wameweza kushikwa, zaidi ya watu 30 wameweza kuuawa kwenye maandamano ambayo yanaendelea. Sijui maoni yako ni yapi kwenye maandamano ambayo yanaendelea Tanzania? Wameweza kuleta historia kwa sababu ni mara ya kwanza imefanyika Tanzania kuweza kufanya maandamano makubwa kama hayo. So maoni yako ni yapi? Tuache kwenye uwanja wa comment section.
Hili gari la jeshi, hili gari la jeshi, gari la jeshi linashangiliwa na watu.
Mungu wangu, Mungu wangu. Hiyo tunazo kabisa
Ya jeshi hiyo, gari ya jeshi hiyo,
Gari ya jeshi hiyo, jeshi
gari ya jeshi hiyo. Wananchi wako na jeshi na wananchi wako pamoja.
gari la jeshi, wananchi wapanda kwenye gari ya jeshi.
Hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi,
Pamoja ushirikiano, jeshi na wananchi,
hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi. Cheki wananchi wanashangilia jeshi. Ere baba baba, hey, jeshi liko na sisi, jeshi liko na sisi, jeshi liko na sisi, wanajeshi wako na sisi. Hilo ni gari la jeshi, hiyo ni JW hiyo. Hilo ni gari la jeshi, hilo ni gari la jeshi, hilo ni gari la jeshi, hilo ni gari la jeshi.
Hili ni gari la jeshi limezingirwa na wananchi wanashangilia. Hili ni gari la jeshi limezingirwa na watu. Hili ni gari la jeshi limezingirwa na watu. Hili gari la jeshi, hili gari la jeshi, gari la jeshi linashangiliwa na watu.